Yanayokuja yote ni mema. Kwanza naomba niweke angalizo kuhusu swali lako. Kunaweza kuwepo pia na utata wa watu kutofautisha kwa sababu pengine ya majina ambayo yanaonekana yanafanana, lakini ni vitu viwili tofauti kabisa.
Ndio.
Unaolitaja wewe linaitwa Jukwaa la Wakristo Tanzania, ambalo limeasisiwa na mabaraza makuu matatu ya dini ya Kikristo.
Ndio.
CPCT, CCT na TEC. Hili ambalo nalitangaza sasa ni jukwaa la kumhubiri Kristo. La kwanza walengwa ni Wakristo, hili mlengwa ni Kristo. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Kristo na Wakristo. Wakristo ni wafuasi, Kristo ndio mwenyewe ambaye ni Mwokozi. Kwa hiyo ajenda ya Baraza la Kumhubiri Kristo, mlengwa mkuu ni Kristo. Lakini ajenda ya Jukwaa la Wakristo Tanzania, ajenda kubwa ni Wakristo wenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya kwanza ambayo ni muhimu kuielewa. Kwa sababu tu yote yanaitwa majukwaa, isitafsiriwe kwamba ni kitu kile kile. Lakini pia tukija kwenye madhumuni ya hayo majukwaa mawili, lile la kwanza ambalo ni Jukwaa la Wakristo Tanzania ni la vikao vya mabaraza yale yanakutana pamoja ili kujadili mambo yao na kutoa matamko ya pamoja kama sauti moja ya Wakristo. Ndilo hasa madhumuni yake, ingawa lilishatoka nje ya madhumuni hayo ambayo lilikusudiwa katika ule mwanzo wake. Hili la kwetu ambalo linaasisiwa mimi Askofu Kakobe na Mtume Venon, hili tumeliasisi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kutokana na ujumbe ambao Roho Mtakatifu aliutoa kwenye kongamano lile ambalo tulifanya wiki iliyopita kuhusu kumhubiri Kristo, na likagusa, huo ujumbe ukagusa watumishi wote waliokusanyika mahali pale, na ukaleta matokeo makubwa ya watu kutaka mabadiliko, kubadili mtazamo, kubadili nia na kuelekeza sasa kumhubiri Kristo badala ya kuhubiri vitu vingine. Sasa utendaji wa baraza wa jukwaa hili la kumhubiri Kristo ni utendaji wa moja kwa moja kumhusu Kristo na kumtafsiri Kristo kwa usahihi ili ajulikane kwa wote, na sio lazima wawe Wakristo peke yao, hata wasiokuwa Wakristo wamjue Kristo aliyesulubiwa ni nani. Lile jukwaa la Wakristo Tanzania halifanyi kazi hiyo, lilipaswa kufanya kazi hiyo, halijawahi kufanya kazi hiyo. Liliishia tu kuingia kwenye mkondo wa wanaharakati katika masuala ya kisiasa, na haikuwa ndio hasa original concept. Original concept ilikuwa ni sauti ya pamoja ya Wakristo kuhusu imani yao, lakini hicho hakikutekelezwa, nafikiri kwa sababu ya nature ya chombo chenyewe na waasisi wenyewe. Lakini jukwaa hili hapa halina urasimu kwa sababu sio taasisi ya mtu, na wale ambao tuna limanage kwa sasa, hatulimanage kwa faida yetu sisi wenyewe. Tunashirikisha watumishi wenye vipawa mbalimbali katika mwili wa Kristo ambao kwa pamoja tutajadili mada zinazomhusu Kristo na pale kuelekezana kwa njia iliyo sahihi zaidi ya kumfanya huyu Kristo tunayemhubiri aonekane ni Kristo kweli mmoja na sio Kristo wengi ambao wanatokea kwenye kambi tofauti. Na hili ndilo lengo kubwa, na naamini jukwaa hili la kumhubiri Kristo pengine linakuja kuziba pengo ambalo litakiwa lifanywa na jukwaa la Wakristo Tanzania.
Lakini askofu, kwa maelezo ambayo unazungumza hapa, kitu chochote ambacho kinaanzishwa hiki, hata kama una malengo bora, lakini inapohusu Kristo, Ukristo na uvumu Kristo, lazima uwe na msingi wake. Katika maandiko nyinyi mmesimamia wapi? Sijakuwa mmeamua tu kuinuka, lakini hamna sapoti yoyote ya maandiko. Kwani watu hawahubiri Injili? Wanahubiri tu.
Sawa,
Sasa kwa nini sasa ni jukwaa la kuhubiri Injili hawapo wahubiri?
asante sana. Maandiko matakatifu ya kutuongoza tunayo kibao, lakini lile ambalo ndilo la msingi kwa maana kujibu swali lako ni katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari 23 mpaka 24 ambao umeandikwa na nukuu, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuuzi, bali kwao waitwao, Wayahudi kwa Yunani, ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona hayo maelezo ya kwanza, bali sisi tunamhubiri Kristo, na hii ndiyo slogan yetu ya jukwaa, ndiyo kauli mbiu yetu ya jukwaa, bali sisi tunamhubiri Kristo.
Labda kwa sababu mpaka kufika hapo, Mtume Paulo anawaandikia wa Korinto, unaweza ukatupa kwa nini kulikuwa, kwa sababu wanaposema bali sisi, maana yake kuna watu fulani.
Hapo kulikuwepo na kambi za nadharia ambazo zinakinzana wakati huo. Wayahudi wao walikuwa wanatetea Torati, wanampinga Kristo wakisema ametengua Torati, lakini Wayunani nao pia walikuwa na falsafa yao kwenye mambo ya rohoni, mambo ya kiroho. Sasa na hizi zilikuwa ni kambi ambazo zinachuana katika jamii ya wakati huo. Sasa Paulo kwa sababu alikuwa mwanafalsafa pia na mtheolojia, alipokuwa akizungumza habari za Kristo, wao wanamtafsiri kifalsafa, na ikabidi sasa Paulo ajitambulishe kwa Wakorinto kwamba jamani, mimi nilipokuja kwenu sikuja kwa approach ya falsafa, nilikuja kwa dalili za roho na nguvu, mkaona matendo ya miujiza yaliyofanyika kwenu, na sikutaka kufanya falsafa za kibinadamu kwa sababu imani yenu ingejengwa juu ya hekima ya binadamu.
Okay.
lakini nataka imani yenu ijengwe juu ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo alipoyasema maneno haya alikuwa anasisitiza toka alipoanza kuzungumza kule mwanzoni kwamba anayeleta solution, mwenye ufumbuzi wa utata katika matatizo ya kijamii, ya kisiasa, ya kidini ni Kristo. Na akawa anajitambulisha, sisi hatuhubiri sheria, hatuhubiri falsafa za Kiyunani, sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Sawa, askofu, kabla sijakuja kuuliza swali lingine, kwa nini aliweka tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa?
Kwa sababu neno kwenye kusulubiwa ndipo kuna siri. Anapoeleza kwenye yale maandiko anasema kwa Wayahudi ni kikwazo, kwa sababu kusulubiwa ni laana. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo wanakujikwaa katika kusulubiwa. Huyu amelaaniwa huyu aliyesulubiwa. Kwa hiyo kwao ni kikwazo kumwamini huyu aliyesulubiwa, aliyelaaniwa.
Yeah. Kwa sababu ni laana, ni mlaaniwa.
Kwa Yunani ni upuuzi, hakuna logic. Mtu ataokoaje huko wakati ametundikwa juu ya mti? Kwa Yunani walikuwa wanaponda, huu ni upuuzi. Kwa Yahudi wanasema kwamba hii ni laana.
Okay.
Lakini kumbe si ndiko kwenye kusulubiwa, kwa sababu kwenye kusulubiwa ndio pale Yesu Kristo alipotimiza yote yaliyotabiriwa na manabii na Torati, alipofanyika dhabihu ya ulimwengu, yeye mwenyewe kupitia mwili wake akabeba dhambi zetu, akafanyika dhambi ili sisi tuwe na haki, tuwe haki ya Mungu. Akabeba magonjwa yetu na akabeba na ufukara na umaskini, yote hayo akawa ndiye mkombozi katika ile maana yake halisi. Sasa na jina lake kwamba Yesu maana yake ni mwokozi, akawa anatengeneza hiyo kanuni ya kuokoa, ya kukomboa. Sasa Wayahudi hiyo iliwashinda kuitafsiri positively, kwa sababu waliona kwamba ni yani aliangikwa amelaaniwa. Wayunani hawapati logic katika hiyo. Kumbe hii inataka imani, sio logic. Yeah.
Okay. Na askofu, pamoja na maelezo yako mazuri, sasa tunakuja tukirejea ile shule ya huduma ambayo ndio imezaa hii kumhubiri Kristo, jukwaa la kumhubiri Kristo.
Now,
Uliona matokeo haya mpaka mkafika hapa, mliona kumbe kuna hili.
hiyo ndio iliyo tu drive. Tukakaa tena tukaona kwamba jambo hilo lisiishie pale, kwa sababu ya ule mwitikio kwamba kama angelikuwa anahubiriwa Kristo toka mwanzo, pengine changamoto ambazo zipo katika jamii zinazokizana katika masuala ya imani zisingekuwepo kwa nguvu kama ilivyo hivi sasa. Lakini hata kama zingekuwepo, uelewa wa kumtofautisha Kristo na vitu vingine katika jamii ungekuwa ni mkubwa. Lakini sasa imekuwa kwamba pamoja na kwamba Yesu alisema kwamba watakuja manabii wa uongo, lakini pia hakusema walio wa kweli watafutika.
Okay.
Walitakiwa wawepo ili watofautishe kati ya uongo na kweli.
Na kweli.
Sasa unapobakia na uongo peke yake utafanyaje sasa? Itakuwa sio fair. Sasa tumegundua baada ya kuona matokeo ya lile kongamano lililopita, jinsi watumishi wa Mungu mbalimbali walivyoguswa. Actually sio wao, sote tuliguswa, sote tuliguswa, sote tulitubu, kwa sababu haikuwa maanake unaweza kufikiri kwamba wanaokosea ni wale, wakati wewe usiyekosea upo na ufanyi lolote. Umenielewa hapo?
Ili kucorrect yale makosa.
Ehe. Kwa hiyo wote tulijiona tuna hatia, na dawa ya kutokurudia kosa ni kumhubiri Kristo.
Ukiangalia na kuuliza watu, sijui litakuwa ni neno zuri kama zile nguzo za Kipentekoste, wale wazee wetu, unatajwa kwamba Kama kina mzee Gamanywa, mzee fulani, mzee fulani. Kwa nini wasisimame na kuzungumza hivi vitu? Mbona kama wamenyamaza hivi? Mbona kama hawasemi hivi? Ni kweli ukiangalia ulimwengu wa Kipentekoste huku kwetu na hiki ambacho kilitokea mpaka Paulo akawaandikia wa Korinto, ndio unaona kweli sio hahubiriwi huyo aliyesulubiwa.
Swala la watu wengine kuto kusema ni kwa sababu kusema nako ni kipawa. Aliyosema Paulo, Petro hakuyasema, wakati yeye ndiye kiongozi, mtume kiongozi.
Yeah.
Unaona? Ikabidi aje Paulo mwishoni mwishoni ndio ayaseme yale ambayo Petro hakuyasema. Si kwa sababu hakutaka, ni kwa sababu hakujaliwa hiyo neema. Kwa hiyo katika kila kizazi katika kanisa la Kristo duniani, Mungu anao watu anao kuwa amewateua kwa ajili ya kushughulikia mambo fulani yanayojitokeza katika mwili wa Kristo kwa kizazi husika, ili wayashughulikie, au wanaoteuliwa kuratibu, kwa sababu hatufanyi huduma moja na hakuna mtu anayefanya huduma zote. Yaani kunakuwa na vipawa tofauti tofauti. Kwa hiyo Askofu Kakobe kuna namna alivyojaliwa, na hata ungetaka kumuiga utaumia mwenyewe, kwa sababu yeye ana neema tofauti iliyoko juu yake. Na ndio maana inapokuja pale anapofanya vitu tunavyoona kwamba hivi sio kwa ajili yake, hivi kwa ajili yetu. Umenielewa? Tunaacha upuuzi mwingine pembeni, tunataka kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kitufikie sisi wote. Umenielewa hapo?
Sana.
Tunaacha upuuzi pembeni. Naita upuuzi kwa sababu kitu chochote ambacho hakituleti pamoja kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo ni upuuzi, hata kama kwetu kitakuwa kina faida, kina harufu nzuri, kwa sababu hakuna kilicho bora zaidi ya kujenga mwili wa Kristo, na tupo kwa ajili hiyo na si vinginevyo.
Kina harufu nzuri. Okay.
Kwa hiyo tumepewa neema tofauti. Mimi nimepewa neema tofauti, Vernon amepewa neema tofauti, lakini tukija pamoja hizi neema tofauti zinaleta kitu ambacho kinakuwa na sura ya kusaidia wengi bila sisi binafsi na ubinafsi wetu kuathiri wengine. Ni inahitaji pia maturity, inahitaji ukomavu wa kiroho, kwa sababu tumetoka mbali.
Uzima.
Miaka 40 katika utumishi si muda mdogo, sio muda mdogo sana.
Sio muda mchache. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati haya hata tungepewa maono tusingeyatekeleza kwa sababu ya mihemko yetu ya kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Sasa hivi tumekuwa wazee, na katika uzee huu tunataka kumaliza vema, na sio kumaliza vema tu, kumaliza kwa ushindi. Na ushindi ni pamoja na kufanya vitu ambavyo vinajenga mwili wa Kristo.
Okay. Ulianza kuzungumzia lile jukwaa la Kikristo Tanzania ambalo limeshikwa na TEC, CCT na hii ya Pentecoste. Unaweza ukamuondoaje huyo mtu? Kwa maelezo unayozungumza, mtu anaweza akakufikiri kwamba sasa ameanzia hapa na baada ya hapo anakuja kutengeneza kuwa taasisi, sio tu kama hiki wanachokizungumza. Mtu atakuwa ameenda mbali zaidi na unavyofikiri.
Kwanza ukitaka kukiua hiki kifanye taasisi, kitakuwa kimekwisha, kwa sababu taasisi inataka wanachama. Wanachama lazima wawe na sifa wanazokubaliana. Umenielewa hapo? Na lazima wawe na taratibu za uongozi, za vikao.
Ndio.
Umeelewa hapo? Ukishaingia kwenye mfumo wa kitaasisi, kwa maana ya kuwa organization, haya maono yake umeyasimamisha.
Ndio maana hata jukwaa la Wakristo Tanzania halikuendelea katika maana ile ya kwanza, kwa sababu ya kuathiriwa na taasisi na mitazamo ya kitaasisi na mazoea ya kitaasisi, wakalihodhi kama taasisi wakati halikupaswa kuwa taasisi, lilipaswa kuwa ni forum tu. Forum ni chombo, ni mkutano, sio chama. Tafsiri ya neno jukwaa maana yake ni mkutano au chombo ambacho kinaratibu majadiliano yenye mada mbalimbali ambazo zinahusu jamii pamoja na mambo mengine. Basi unaona, sio chama. Unaona, kwa sababu sio chama, ni jukwaa, ni mahali ambapo wenye jukwaa hilo wanakutana, wanazungumza, kila mtu anarudi nyumbani kwake. Unaona, kukitokea mada nyingine wanakutana, wanazungumza, kila mtu anarudi nyumbani kwake.
Okay.
Umeelewa hapo? Kwa hiyo inakuwa hakuna mambo mengine, sijui kuandika minutes za vikao, sijui kusoma kwanza yale yatokanayo mpaka hatuendi huko sababu sio chama. Ni hizi mada wala sio mada za jukwaa. Unaona, ni mada zinazotoka katika jamii husika, unaona, zinaletwa jukwaa linaziratibu tu, unaona, na wasemaji wanaandaliwa, wanatoa mafundisho au mawasilisho, na pia wale ambao ni walengwa wanajifunza, wanasikia na kupata nuru. Basi hatuwezi kufanya duplication, kufanya kazi zile zile ambazo makanisa yanafanya. Umeelewa hapo? Tunaposema kumhubiri Kristo sio mkutano wa Injili. Umenielewa? Ni kumtafsiri Kristo aliyesulubiwa ni nani, ili wenye kuhubiri Injili wamhubiri huyo. Naam.
Okay. Mpenzi msikilizaji, kupitia Wapo Radio FM 98.1 na kupitia Shalom TV Online tunaendelea na mjadala wetu hapa Wapo Radio. Askofu, nisaidie, kuna jambo hili ambalo linavuruga, lina click kwenye mawazo ya watu. Hata msikilizaji anayesikia sasa hivi hapa, hata anasikia Gamanywa, Kakobe, Venon, hawa watu watatu hawa ndio sisi, yani hawa ndio sisi. Huku kwenye Wakorinto anasema lakini sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwamba ni sisi, yani nyinyi ndio nyinyi ambao mnaomhubiri Kristo aliyehubiriwa, kwa wengine hawamhubiri Kristo aliyehubiriwa. Na atakuwa anafikiri kwamba sasa hii forum, hili jukwaa hili ni la wao tu, milango yake ikoje?
Asante sana. Kwanza ni kweli sisi tunamhubiri Kristo. Hilo la kwanza.
Aliyesulubiwa.
Aliyesulubiwa.
Okay.
Lakini sisi sio peke yetu tunaomhubiri Kristo. Umenielewa hapo? Nataka ielewe kwamba sisi sio peke yetu wenye kumhubiri Kristo. Sisi kila mmoja katika eneo lake amemhubiri Kristo. Ndio maana tumefika hapa tulipofika. Unaona? Lakini changamoto iliyopo, huyu Kristo sio wa mtu binafsi kule mahali aliko. Yeye ni kichwa cha wote, ni kichwa chetu sisi wote. Na tunapokuwa kila mmoja katika kambi yake, kuna namna anavyomtazama Kristo kulingana na uelewa alionao kwenye kambi ile. Lakini kukiwa na chombo kinachotutoa kila mtu kwenye kambi yake tukaja pamoja, tutajifunza na mitazamo ya kambi nyingine juu ya huyu Kristo, ili tuweze kujua kwamba hivi ni Kristo yule yule mmoja au tuna Kristo zaidi ya mmoja ambaye tunamhubiri. Kinachotusaidia ni kule kwamba tumekuja pamoja. Unaona, kama hatuji pamoja kuwa Kuja kuweka kila mtu tafsiri alionayo juu ya huyu Kristo ili wengine wamsikie. Na wakati huo kuna vigezo ambavyo ni neno la Kristo mwenyewe ambalo limemtambulisha Yesu Kristo kama alivyo. Tusipokuwa na mahali pamoja ambapo tunasikika kila mmoja kwa wote, tutabaki kuwa kwenye hii migawanyiko ambayo haina tija, na shetani atatumia nafasi hiyo kuendelea kupandikiza Makristo wa uongo katika jamii, na wakati sisi kila mtu akiamini anamhubiri Kristo kule mahali aliko. Kwa hiyo sisi, mimi Kakobe na Venon, tulichokifanya hapa ni kutoka kwenye kambi zetu tuje pamoja, alafu tunawaita na watumishi wengine pamoja wenye mtazamo kama huu, wenye kusema sisi na sisi tunamhubiri Kristo, basi njoo. Umeelewa hapo eh? Tukutanie mahali ambapo sio kwenye kambi ya fulani, tunakutana kwenye platform ambayo ni round table, ni mahali ambapo kila mmoja ana hadhi sawa na wengine, na hakuna aliye bora kuliko wengine, hakuna mkubwa wala mdogo kuliko wengine. Ni round table, ni meza ya pamoja. Ni meza ya pamoja ambayo sasa si meza tu, ni jukwaa ambalo tunasimama kwa pamoja ku voice out, kutoa kauli inayomhubiri Kristo, inayomtafsiri Kristo aliyesulubiwa, Kristo aliyesulubiwa, na kumtofautisha Kristo aliyesulubiwa na vitu vingine, ili watu wajue tofauti na waamini kitu ambacho ni tunaamini ni sahihi. Sasa usahihi naweza nikawa unaona peke yangu kwenye kambi yangu, unaona, lakini kambi nyingine haoni usahihi ninaoona mimi, na hatutakaa tuonane kwa sababu kuna kuta kati yetu. Sasa jukwaa hili linatutoa kwenye hizi kambi na kuta za kambi, tunakuja tunaonana. Tunaonana, na kule kuonana tunaalika na wengine wenye imani sawa na hii ya kumhubiri Kristo aliyesulubiwa, na wasa kumbe na nyinyi kama sisi, aha, basi tunakutana pamoja. Ndio hasa maana ya jukwaa la kumhubiri Kristo.
Unamwambia nini huyu msikilizaji na mtazamaji ambaye amewaweka kwenye mizani kama kwamba hawa watu watatu ni watu wanaopiga vita vitambaa, mafuta, maji? Kwa hiyo ni kama watu fulani waliokaa na wote watakaokuwa wanakuja watakuwa wanakuja wa mlengo huo, na kwamba wanaona kama yataanza kutoka matamko makubwa kwamba hiko sio sawa, hiko sio sawa, hiko sio sawa, hiko sio sawa, hiko sio sawa. Askofu, tafadhali.
Hilo sio lengo kuu la jukwaa. Kama jina lake lilivyo, hayo unayoyazungumza yapo na yataendelea kuwepo kama Kristo aliyesulubiwa hatawekwa hadharani, atafsiriwe kwamba huyu ndiye Kristo aliyesulubiwa, ili tumhubiri huyo. Hizo ni shortcomings, ni mapungufu yanayotokana na kutokuwepo
Kwa nji.
jukwaa lenye kutangaza Kristo aliyesulubiwa ni nani.
Okay. Aliyesulubiwa. Yeah, of course. Yeah.
Umenielewa hapo?
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu unavyovitaja wewe kwetu sio issue. Hatutaki kumeja kwenye minus. Yaani hiyo ni vitu vidogo. Umeelewa? Na hata wanaohusika na hivyo wakija kwenye jukwaa hili wakamsikia Kristo aliyesulubiwa, hakuna atakayemuelewa Yesu Kristo aliyesulubiwa alafu akaendelea na vitu ambavyo havina tija, haviambatani.
Haviambatani na hiyo. Yeah, okay.
Kwa hiyo kumhubiri Kristo ni kitu kinachodumu. Hivyo ni vitu vinavyopita tu. Hasiwezi kumeja kwenye vitu ambavyo vinapita tu vya msimu. Umenielewa? Vipo leo, baada ya siku kadhaa, miaka kadhaa, hutavisikia tena. Unaona? Kwa sababu ziko movement ambazo zinaibuka na kuondoka. Lakini Kristo aliyesulubiwa ni wa milele. Na ndiye tunataka kumweka hadharani all the time, muda wote, ili kila anayehubiri Injili amhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Kuna madhehebu
Naam.
na kuna mtu binafsi.
Kwa picha mtu anaweza kaogopa, ambaye sasa anatusikiliza kupitia Wapo Radio na anayetutizama kupitia Shalom TV Online, akakuona Askofu Gamanywa ni Mpentekoste, Askofu Kakobe ni Mpentekoste, Mtume Fernandes ni Mpentekoste, mimi ambaye sio Mpentekoste, lakini moyo wangu natamani hiyo kuhubiri injili ya Yesu aliyesulubiwa. Nikijitokeza tu hivi, nyie mnaangalia nini sasa?
Katika ulimwengu wa sasa,
Ndio.
kwanza ujue kwamba ni wachache sana wanaoweza kutofautisha kati ya Mpentekoste na asiye Mpentekoste kwa kumwangalia usoni. Ni mpaka uwe unazifahamu itikadi hizo ndio utaanza sasa. Hata hivyo itabidi usikilize kwa makini. Sisi katika jukwaa la kumhubiri Kristo, tutakapomhubiri Kristo, mtu atakayekuja atakuwa anataka kusikiliza nini tunaongea, ni madhehebu yetu au ni Kristo? Tukimwongea Kristo, hata tuona sisi wa Pentekoste, atamuona Kristo na atamjia Kristo, hata tujia sisi. Na hicho ndicho kimekuwa tatizo kubwa. Tumehubiri majina ya madhehebu yetu kana kwamba hayo ndiyo Kristo. Na kwa namna hiyo, kwa sababu aliyekufa, aliyesulubiwa ni Kristo, sio madhehebu yetu, matokeo yamekuwa kidogo au dhaifu. Sasa kwa kusema hivi si puuzi maana ya madhehebu yetu, kwa sababu hayo ndiyo kambi ambazo tumetumika mpaka kufikia hapa. Lakini lengo la Kristo na nia ya Kristo ni mwili wake wenye viungo tofauti uwe na platform ambapo viungo hivyo vinatumika kwa pamoja katika kujenga huo mwili. Iko jamii ya wafuasi huko mtaani ambao wamekwisha kuchanganyikiwa na kupoteza mwelekeo kabisa, hawajui waende wapi. Maswali kama hivi: kanisa lipi ambalo ni la kweli? Dhehebu lipi ambalo ni sahihi? Wana maswali hayo na hakuna mtu wa kuwajibu. Lakini jukwaa la kumhubiri Kristo likimhubiri Kristo, jamii itajua kwamba sihitaji dhehebu, na muhitaji Kristo, na nikimpata Kristo nimepata yote, na Kristo atamuongoza aende wapi kwa wakati huu ambapo anamsubiri Kristo arudi aje kutuchukua wote. Kwa hiyo hapa tulipofika, uamsho unaokwenda kulipuka kupitia jukwaa la kumhubiri Kristo ni Kristo kama alivyosema, nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Ni wakati wa Kristo kuinuliwa ili awavute wengi waje kwake na sio kwetu.
Asante sana Askofu, na pia wewe unayetufuatilia kupitia Shalom TV Online na wewe unayetusikiliza kupitia Wapo Radio FM. Naomba nikuulize swali dogo kidogo tena. Askofu, ulizungumza pale mwanzo kwamba ukiangalia neno kumhubiri Kristo ni kama mikutano ya Injili hivi, semina nzito nzito hizi. Nyie mtakuwa wapi zaidi? Maanake hili swali nimeulizwa hata jana kwamba kama itakuwa ni jukwaa, sasa hilo jukwaa litakuwa linatenda kazi namna gani kama halitakuwa na mahubiri, halitakuwa nafanya masemina makubwa?
Utendaji kazi wake mpaka mtu aone kwamba kweli huyu ni Kristo, utakuwaje?
Yeah, asante sana. Turudi pale pale kwenye maana ya jukwaa. Kwanza hatuwezi kufanya vitu ambavyo makanisa yanafanya, kwa sababu hilo sio ambalo limetufanya tukutane sisi. Hatukukutana kwenye mkutano wa Injili. Tumekutana kwenye shule ya huduma, zikajadiliwa issues ambazo zinawaka, zina issue ambazo zina utata, na tulipoingia kwenye tafsiri katika mada hizo ndio tukagundua kwamba kinahitajika chombo cha kuendeleza huduma hiyo ya kumtafsiri Kristo aliyesulubiwa, ili wote wenye kumhubiri Kristo huko kwenye mikutano yao, kwenye makongamano yao, wamhubiri kwa usahihi zaidi.
Okay.
Ndio hasa sasa tunafanyaje hizo shughuli? Sisi kama jukwaa ambalo linakwenda kuzinduliwa tarehe 18 mwezi wa 8 Jumapili saa 5 asubuhi kwenye ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, Dar es Salaam, ambapo tutakutana wote watatu na kutangaza rasmi, na sio kutangaza tu, kuonyesha hilo baraza, hilo jukwaa litakuwa linamhubirije huyo Kristo, linakuwa linamtafsirije huyo Kristo. Kitakacho, ndio maana mtu sasa, yani unaweza usielewe sasa hivi, lakini tukutane tarehe 18 Jumapili saa 5 ndio utakuja kuelewa hasa litafanyaje kazi hili jukwaa. Lakini sisi ambao ndio tunaratibu kwa sasa hivi tukiwa watatu, tutatumia kumbi za makanisa yetu kama ambavyo tutazindulia Jumapili BCIC Mbezi Beach, tukiwa na mada sasa ya kama jukwaa, tutapanga ukumbi upi tukutane. Unaweza kawa ni ITN Agape, unaweza kawa ni Full Gospel Mwenge, unaweza kawa ni BCIC Mbezi Beach. Hizi ni sehemu ambazo zinatosha kukusanya watu wakaja kusikiliza na kupata huduma ile ambayo imekusudiwa katika maono ya jukwaa hili. Lakini ikiwa ni pamoja pia na gharama za uendeshaji. Unajua kufanya mobilization watu waje ni gharama. Yani hivi hapo ninapozungumza hapa, hizi ni gharama. Unanielewa? Hizi ni gharama.
Gharama ya.
Sasa analipa nani? Kikiwa chama inabidi wanachama ndio walipie. Uelewa hapo? Lakini hapa tunagharimia sisi tunaoratibu hii. Na tunapogharimia sisi tunaoratibu haina maana kwamba tuna hela nyingi. Ni kuwa mfano, unapomhubiri Kristo unabeba na gharama zake. Na ndio maana sisi hili si jukwaa la kuchangisha fedha. Hili ni jukwaa la kumhubiri Kristo. Kwa hiyo watu watajigharimia wenyewe kule wanakotoka mpaka pale ambapo jukwaa limeandaa mada, watasikia, watashiriki, watarudi makwao kwa gharama zao, na sisi tutabaki tunaratibu hizo mada kwa kadri zinavyojitokeza. Yaani hatuna kalenda mpaka hapo zitakapokuja mada nyingi na zikahitaji kushughulikiwa, ndio tutakuwa na kalenda ya wakati huo kwamba okay, tarehe fulani kutakuwa na jukwaa la kumhubiri Kristo mahali fulani, saa fulani mpaka saa fulani. Walengwa ni watu hawa. Kwa hiyo kutakuwepo na mada kwa ajili ya watumishi, kutakuwepo na mada kwa ajili ya waamini pamoja na watumishi, Kutakuwepo na mada kwa ajili ya jamii yote bila kujali imani na dini tofauti, kwa sababu huyu Kristo aliyesulubiwa sio wa Kristo ni wa ulimwengu mzima. Na huko jamii ya wasioamini wameshindwa kumjua kwa sababu hatujamhubiri kwa usahihi. Sasa tukianza kumzungumzia kwa usahihi, kuna watu ambao wamekuwa wakimsubiri siku zote hawajampata kwa sababu alikuwa hajahubiriwa kwa usahihi. Unapoona watu wanakimbia kwenda kwenye makundi na kwenye kambi fulani kwa sababu ya mialiko inayofanywa, wanakwenda kule with high expectations, wakiwa na matarajio makubwa, alafu wanakuja kukata tamaa baada ya kuona kwamba kile ambacho wamekipata au wamekifuata hakijawasaidia. Ni kwa sababu Kristo aliyesulubiwa hakuhubiriwa kwao. Lakini angelikuwa ni Kristo aliyesulubiwa, wasingeondoka wakiwa wamevunjika moyo au wasingekata tamaa kumfuata Yesu Kristo. Ninajua utasema kwamba mbona madhehebu yote yanamtaja Kristo na mbona wote wanakusanyika siku za ibada kusali. Ni kweli, lakini ukweli unabaki pale pale, si wote wanaomwamini Kristo aliyesulubiwa. Ndio maana kuna haja ya kumhubiri Kristo aliyesulubiwa. Yesu alisema watakuwa makristo wengi. Kwa hiyo kuna makristo wengi kwenye kambi nyingi, lakini yule aliyesulubiwa ni mmoja ambaye jukwaa hili linataka kumuinua na kumtofautisha na hawa makristo mengine wa uongo. Hatusemi kwamba sisi tutawafutilia mbali, hatuwezi kukiuka unabii. Yesu alisema kwamba manabii wa uongo, makristo wa uongo wengi watatokea. Maana yake anaposema wengi, maana yake watakuwepo na unabii huo lazima utimie. Lakini wakati huo huo wale walio wake wa kweli nao pia watakuwepo, ili jamii iweze kuchagua kati ya kweli na uongo.
Askofu, katika jukwaa hili la kumhubiri Kristo, naomba nirejelee jana nilikuuliza, lakini leo naona umeeleza zaidi sana, umetanua wigo zaidi. Tulizungumzia kuhusiana na kile kilichotokea kanisa la kwanza juu ya ukamilifu wa wokovu. Ili mtu ameokoka anatakiwa afanye nini na nini. Kwa hiyo kila kambi ilikuwa na mawazo yake. Wengine lazima utailiwe, wengine lazima ushike torati, wengine hamna shida. Kina Paulo nao walikuwa na namna yao kwamba mtu akishamwamini tu Kristo kwa imani tayari. Wengine wanasema sasa, hapana, lazima ujiepushe kwanza na vitu au ushike torati ya Musa, yaani uingie kwenye Uyahudi fulani hivi. Na zote zilikuwa ni kambi. Wakaamua wote sasa, Paulo na Barnaba ambao walikuwa kwa mataifa, wakaenda Yerusalemu kwa wale watu wa tohara, kina Petro ambao walikuwa wamekubuhu kwenye hiyo imani. Wakatolea maelezo lile jambo. Kwanza wakawakataa wale watu kwamba hao waliokuja kuwatabisha hatukuwatuma sisi, ni wao tu, lakini sisi pamoja na Roho Mtakatifu tumekubaliana. Kulikuwa na kama namna fulani ya mjadala, na laiti ungekuwa unarushwa live ulikuwa ni mgumu sana. Wakabakia na Kristo tu. Sasa swali langu liko hapo, hiyo picha mnayo kwamba itakuwa wakati mwingine kuna vitu vitatokea ambavyo ni vitu kwenye imani kama vinaleta harufu mbaya hivi, watu hawaelewi hivi. Ili jukwaa litawasaidiaje watu wa Antiokia? Yaani kama wale wa Antiokia wa mataifa kwamba jamani, nafikiri mjiepushe na hiki tu na hiki, hayo mengine no, mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya vyema. Hilo askofu,
Unazungumza majukumu ya jukwaa lenyewe sasa.
ndio maana yake.
Hayo ndio majukumu ya jukwaa. Kuna maono ya jukwaa ni kumhubiri Kristo aliyesulubiwa, lakini kuna majukumu.
Sawa.
Ni kushughulika na hayo maswala yenye utata ambayo watu wanakosa majibu na mwelekeo sahihi, na kunakuwa hakuna ufumbuzi. Sasa jukwaa kazi yake ni kuyaleta hayo yaliyoleta utata, kuyatafsiri na kuyapatia majibu. Yapo, majibu yapo Kwenye Biblia.
kwenye Biblia.
Swala ni ule ufundi wa kuyatoa hayo majibu kwenye Biblia, kwamba majibu ndio haya.
Okay.
Unaelewa hapo?
Yeah,
Na hiyo ndio kazi ya jukwaa.
Okay.
Ule ufundi wa kuyaleta hayo majibu ambayo wengine hawayaoni wakati wanapokutana na hizo changamoto za kiimani huko mahali waliko. Na kimsingi ni kwamba hatutashughulika na mambo yale ambayo yanafanyika yanaeleweka, kwa sababu kama na sisi tuanze kuzungumzia sasa namna ya kuokoka, namna sisi tunashughulikia namna ya kuendesha ibada au kujazwa Roho Mtakatifu.
namna ya kuendesha ibada,
Hizo ni huduma ambazo zinafanywa na kanisa katika la mahali kulingana na ratiba zake. Hili jukwaa linafanya yale ambayo hayafanywi huku, yamekuwa ni changamoto huku, na unatafuta ufumbuzi huku, ndio tunayoshughulika nayo.
Okay, mpenzi msikilizaji wangu ambaye uliniuliza swali hilo jana, kuna mtu alinipigia simu akazungumza akasema sasa hivi kuna harufu mbaya sana. Sasa hili jukwaa angalau likisimama kwamba jamani sisi tumeonelea hivi pamoja na Roho Mtakatifu kupitia neno kwamba hiyo itapendeza zaidi.
Hili jukwaa linakuja na harufu ya manukato.
Okay.